Unajua wale ambao hawaji kukaa kwenye hizi ngazi za chini kati ya mitaa, vijiji, vitongoji na kata, hawezi kuelewa wananchi wanaumia kiasi gani, na hawezi kuelewa kwa nini wananchi wana hasira na serikali yao. Hasa hapa mtendaji, umenihakikishia kwamba umejenga madarasa matatu na wote tumesikia hapa. La pili, amekuja afisa elimu kasema ya kwake ni mawili. Kasema ya kwake ni mangapi? Wewe ukawa unang'ang'ania la tatu, umejenga upande wa. Sasa nakuuliza tena mzee, umejenga madarasa matatu?
Mawili yamejengwa Mateve Sekondari na amekamilika. Kulikuwa na kusudio la kujenga darasa jingine shule ya msingi Olng'oswa, lile la tatu.
Kulikuwa na kusudio.
Yeah.
Haya, wakati unanieleza mwanzoni kwamba umejenga madarasa matatu, uliniona mimi ni tahira?
Hapana.
Wewe una akili au?
Hapana.
Kwa hiyo kumbe uliniambia ukijua kwamba darasa halijajengwa. Weka microphone yako tu.
Sawa.
Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
Ndio tusikia swali vizuri, lakini mawili yaliyokamilika.
Nakuuliza swali. Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
La shule Olng'oswa bado halijakamilika, halijajengwa.
Nasema hivi, wakati unaniambia umejenga madarasa matatu, moyoni mwako na kumbukumbu zako zilikuonyesha kwamba ulijua kwamba darasa la tatu halijajengwa, si ndio?
Kwa sababu nimepita na hilo. Naomba hata kutamka hivyo kwamba kama madarasa matatu kama ilikuwa imekamilika, lakini mawili yaliyokamilika ya Mateve Sekondari.
Jamani, naomba tumpe nafasi ya kumsikiliza, si ndio? Hukumu njema ni ile ambayo pia unapata nafasi ya kusikiliza. Na pia usimhukumu mtu bila kumsikiliza, si ndio? Kwa tukimsikiliza tutaelewa. Anarudia tena, umeniambia kwamba yamejengwa madarasa matatu. Tena kwenye pesa aliyotoa huyu mzee ya milioni 30, ukatuambia milioni 15 ilienda kwenye sekondari na milioni 15 ilienda kwenye shule ya msingi.
Yes. Ndio.
Kwa swali langu ni moja, madarasa uliojenga ni matatu?
Yaliyokamilika ni mawili.
Kwa sasa hivi tena ni mawili. Kwa asingetokea huyu mwananchi kutoa hii taarifa, maanake sisi tungebaki kujua yamejengwa madarasa mangapi.
Ni matatu.
Nani mjinga kati yetu sisi na wewe?
Naomba radhi. Naomba radhi mkuu.
Sasa unaoomba radhi ni hao wananchi, sio mimi. Kwenye ile darasa mzee wa watu alitoa milioni 15, ulisema uligawanya kwamba 15 ikaenda kwenye madarasa mawili, 15 ukapeleka kwenye darasa moja.
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu mwingine aliyetoa mchango.
Baada ya kupitisha gharama za madarasa, mkutano mkuu wa kijiji cha Ngorobobo kwa ridhaa yao wenyewe walichukua kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwenye akaunti, yani kwenye gawio la mzee, kwa ajili ya kuanza kazi wakati wanaendelea na michango. Kwa hiyo baada ya kuchukua kiasi hicho, ilikuwa kwamba wananchi wenyewe hawa na wanalijua hilo kwamba wakusanye fedha warejeshe kwenye akaunti kile kiwango cha shilingi milioni 30 kiwepo kwa ajili ya uendelezaji wa lile jengo. Lakini baada ya kupitisha ile michango, ina maana michango haikuendelea, nikapelekea kwamba kuwepo na kiasi kile kile ambacho shilingi milioni 15. Lakini ofisi ya kata ni kwamba tuliwapa majukumu wao kama kijiji kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye ile kampeni, wakakopa.
Wewe una muda gani kwenye utumishi?
Mimi na miaka 31.
Nilikuwa namuuliza hapa mkuu wangu wa wilaya, hii ndio aina ya watendaji wa kata tulionao? Akaniambia sio tu hivyo, huyu mtendaji wa kata ndio alipata kuwa mtumishi bora, nafikiri eti
Ndio mkuu.
mwaka gani?
Mwaka huu
Na walikupa shilingi ngapi?
500,000.
Sasa alipewa na 500,000 ya kuwa mtumishi. Lakini mimi nikimtazama hivi, mimi ni mfanyabiashara. Nikimtazama hivi kwenye kampuni zangu, huyu hata sifa ya kuwa mfagizi hana. Sasa nimemuuliza pia mkuu wa wilaya, Kwani wanaajiriwaje hawa watu? Kwa sababu tusipokuwa na watu wazuri kwenye ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji na kata, tutakesha. Maelezo aliyotoa hapa mwanzoni kwamba amejenga madarasa matatu, na kaniambia milioni 15 imeenda kwenye darasa la, tunaendelea kugundua hapa kumbe darasa lenyewe halijajengwa, hakuna kitu. Na sehemu yenyewe walipotaka kujenga, walipomwaga jamvi pana mgogoro. Vijana walioko pale wanakamatwa. Alafu huyu ndio tunategemea kwamba aipe taarifa serikali, taarifa sahihi kweli. Kwa namwagiza afisa utumishi kuanzia sasa sio mtendaji wa kata. Na mimi sina utani kwenye kazi. Nataka kuwa na timu ya watu wanaoweza kutatua changamoto za watu. Watu wanaojua majukumu yao. Kwa kama kuna mahala pa kukubeba, watakubeba. Kwaheri mzee. Na kesho afisa utumishi kesho anakabidhi ofisi. Tafuta mtu wa kukaimisha. Alafu baada ya pale watu wako wa TAKUKURU wa Arusha DC waanze kuchunguza utendaji wake wa kazi.